Jambo na karibu. Hii ni Maskini Msomi Tisho Mkatoliki TV, kituo ambacho kinakuwa kwa mwendo wa kasi sana. Niko katika shule ya upili ya Cardinal Otunga Mosocho ambapo tuko na michuano ya walimu ambayo ni Nyanza Lake Region. Hapa niko na mchezaji ambaye ni mwalimu wenzangu kutoka timu ya Vihiga Teachers. Leo ningependa kuzungumza naye aniambie mechi imekuwaje, ugumu uko wapi na udhaifu uko wapi. Karibu sana. Kama jina unaitwaje?
Asante sana. Kwa majina naitwa Nelson Mandela Amai, mwalimu wa Vihiga.
Oh, umecheza mechi ngapi?
So far tumecheza mechi tano na tumeshinda nne, tumepoteza moja.
Moja. Hiyo yenye mlipoteza na timu gani?
Tulipoteza dhidi ya Volta, hapa Volta. Yeah.
Na kwa sasa mko na point ngapi?
Tuna points 12, mabao 9.
Oh, kwa kundi hili unaona kwamba ni timu gani ambayo ni tishio sana?
Unajua ikifika hapo huwezi juu because time unaweza ona hii iko strong, lakini ukifika kwa ground, kwa game zina change. Although ukiangalia Siaya naona wako na ni wapinzani wazuri, wanacheza piga tikitaka. Yeah, na appreciate wao ni wazuri.
Oh, na kipindi ambacho mmetua katika hii kaunti ya Kisii mlikuwa na lengo gani haswa?
Sisi kama timu Vihiga kuja hapa tulikuja na one aim kwamba this time round lazima hiki kikombe tukipeleke nyumbani because we are better side, we are prepared and we expect that kila kitu kitaenda shwari and tuna hope kwamba tutabeba.
Kuna kipindi ambacho mlicheza na KCT Kisii County Teachers wakawapiga na raundini, niona ya kwamba mliwasakama sana. Nini haswa kilikuwa kimewasukuma?
Wacha tuseme hivi, Vihiga na Kisii wakati mwingine unapata ni kama ni wanasema derby kidogo.
Derby.
Yeah. Kwa the other time huko Kitale wakatunyorosha. So tukakuja na hiyo mentality kwamba hii timu ni nzuri, so pia sisi lazima tutie effort kidogo tuone kama tutawachapa. So tulikuja kama tunajua lazima tukuje tu revenge kidogo.
Oh, ukiangalia mazingira ya Kisii County yanawafavor ama bado mnachutama?
Mazingira yako shwari kabisa. Tunashukuru kila kitu, tunaona viwanja viko fiti. Yeah, tunashukuru kabisa. Viwanja viko fiti, mpira uchezeke, sio?
Ni ukweli. Na ukiona ya kwamba unajua kwenye timu hatuwezi kuwa na ukamilifu kila mahali. Any challenges you are facing as a team, do you have any support from other politician or any well wishers?
Maybe earlier or maybe long ago tulikuwa na wenye walikuwa na support, like for example the Kuppet chair national Mboko Milemba, the other edition tukienda Malindi at least alichip kidogo akatusaidia. Kwa ukiangalia hii jezi actually ni yeye alitupatia akatuletea, but bado support haijakuwa fiti sana kama the other time.
Oh. Kwa hivyo naomba ya kwamba wale ambao mnatupata wapo, wewe ni mtu ambaye unacheza unapenda sana mchezo, timu kama hizi ndio nataka tuwasapoti, ni walimu ambao wako na vipaji ili tuwasaidie kufika kwenye kitambo kingine ambacho wanatamania kuwa. Langu jina lasalia kuwa Maskini Msomi, na watakia kila la heri, mfike fainali na ubingwa uwe wenu.
Nashukuru sana. Asante sana.
Sawa sawa.